Na inasemekana ana HIV, kwamba inawezekana kaambukiza mademu wengi sana pale Kenya HIV na wakina mama. Yaani Wakenya sasa hivi wanawake wamepata janga la kingono, ngono hizo ambazo zinaendeshwa na zimeendeshwa na mwanaume wa Kirusi, inaitwa Russian Men File. Hii ni kubwa kuliko na ni nzito. Wakati dunia iko busy sana na Epstein File, basi Afrika, East Africa, jirani zetu tu hao wa Kenya, wanawake wa Kenya wameonyesha kutojali maadili, yani wakimuona tu mtu mweupe, ili mradi tu mtu awe na rangi nyeupe kwenye mahusiano na pamoja na kama yuko interest naye basi analuka naye siku hiyo hiyo, mtu akimtongoza basi. Hichi ndo kilichotokea kwa wanawake wengi wa Kenya. Hapa kati jamaa ambaye anajiita yeye ni Russian man bana, amekuwa analala na wanawake wa Kenya kila siku, anabadilisha demu, yani mama, visichana, wadada, mishangazi bana, amewalala sana huyu jamaa, amewalala sana. Na sasa hivi Kenya inasemekana kwamba huyu jamaa ana HIV. Kwa hiyo sasa bana, faili zake zimetoka na hizo video ambazo walikuwa anarekodi kila demu ambaye anamlala. Sasa imagine kwamba ndugu zetu wa Kenya, dada zenu, mama zenu, shangazi zenu wako kwenye hii faili ya Russian men. E bana, kwanza niseme hivi, hii ni fundisho sana kwa wasichana wetu wa Kiafrika. Unajua wasichana wengi wa Kiafrika au wakiona mwanaume wa kizungu huwa wanaweka pembeni ile moral, sijui tabia njema, sijui mahusiano, subiri mpaka umjue mtu, sijui umwangalie, huwa wanaweka pembeni, wanakimbiliaga sijui kwenye kitu gani, sijui ni rangi ile ambayo kwa sababu ni mzungu. Sasa hichi ndo kilichotokea Kenya. Kenya pale Nairobi, huyu jamaa kutoka Russia alikuwa anawachukua mademu mpaka kanisani. Yani imagine, unajua wazungu wana tabia moja ambayo ya kidharau sana. Kuna clip moja hivi yuko na demu kanisani. Sasa mchungaji pasta anamwambia, "Wewe nani? Hebu hatukusikia." Aka kujitambulisha, anamwambia mimi fulani, lakini siwezi kuongea Kiingereza, labda wewe uongee Kirusia. Yani ina maana yani uko nchini mwangu, halafu sasa hutaki, unataka mimi niongee lugha yako ya ukule unakotoka. Is that make sense? Hii ni moja ya tabia ambayo ya dharau sana ambayo imeonyeshwa na huyu jamaa Russian man ambaye kiukweli hii ni funzo kubwa sana kwa wasichana, sio tu kwa wasichana wa Kenya, ila Kenya ndio imeonekana kwamba ina wasichana ambao wana tabia mbaya na wenye maadili mabaya na hawajali, wanaweza kulala na mwanaume siku hiyo hiyo akitongozwa na yani chochote kile, yani siku hiyo hiyo mzee unakwenda unakula mzigo. Basi sasa wasichana, wadada, wamama wameliwa sana mizigo, yani wameliwa mizigo na huyu jamaa ambaye ni Russian man. Alikuwa hajali na alikuwa na rekodi. Sasa hii ni faili part 1 tu imetoka na kuna part 2 hizo. Autotamani si bongo bongo hapa tunaita connection. Wakenya ndugu zetu, huyu jamaa amevunja mahusiano ya mabrothers in Kenya. Watu walikuwa wako kwenye ndoa wameonekana kwenye faili ya huyu jamaa Russian man. Watu walikuwa kwenye mahusiano, Wengine paka walikuwa wamesha wekeana engagement, yani wanaenda kuelekea kwenye ndoa, wanaenda kufunga ndoa, mipango ya ndoa imekamilika kabisa. Kakutana na huyu Russian men dem, kaliwa mzigo. Sio mchezo. Kwa hiyo hii bana, yani imechefua hali, imebadilika sana Kenya. Na kwa sasa hivi bwana, kama unaishi Kenya, nyie wa Kenya ndugu zanguni, mko Nairobi sijui Naivasha sijui uko wapi upo, bana, sikiliza, angalia sana, mcheki huyu jamaa, huyu jamaa Russian man. Kama demu wako au mke wako dada yako hayupo, basi mshukuru sana Mungu, sema alhamdulillah ya sarala, maana kilichofanyika na alichokuwa anakifanya huyu jamaa, alikuwa na rekodi single and every woman that he met, single and each and every woman that he had sex with. Kawachinja sana, kawamodo sana, yani alikuwa hajali cha huyu hana mzigo, huyu mtoto huyu ana miaka mingapi, yeye alikuwa anabamiza tu. Bana, please make sure una subscribe hapa Mnambanamba. Hii ni Mnambanamba. I know you guys miss me a lot. Kwa sababu nilikuwa niko, I was taking a break a little bit, you know, sometime I need to breathe. Lakini kwenye hii nimeanza na hii file ya Russian men, ambayo kwa sasa hivi huyu jamaa alivyotoka tu Kenya akajitusu yeye kuingia Japani. Na Wajapani, unajua nchi zetu, nchi za wenzetu kule unapoingia wanajua, wanataka kuangalia nyenendo zako, mpango wako, labda afya yako. Sasa huyu jamaa amekamatwa Japani na inasemekana ana HIV. Sasa angalia kila demu ambaye amelala na huyu jamaa, asilimia ziko zinaonyesha mshare kwamba inawezekana kaambukiza mademu wengi sana pale Kenya HIV, kaambukiza sana mademu na wakina mama HIV pale Kenya. So wewe kijana wa Kenya, mzee wangu wa Kenya, kama mke wako, mwanao, brother, kama dada yako yupo kwenye hizi video bana, fanyeni testi, fanyeni HIV test. Bana, huyu jamaa kavunja ndoa nyingi sana, mahusiano mengi sana yamevunjika. Sasa tunafanyaje from now on? From now on, hii ni fundisho. Maana vidada vyetu hivi huwaga vinapaparikia sana wazungu, hizi ngozi za kizungu. Yaani mzungu akimtongoza demu wa Kiafrika. Sio wote, msije mkanilalamikia, oh, sijasema wote. Yaani baadhi, wengi sana mademu wa Kiafrika wakitongozwa na mzungu, basi moja kwa moja mzungu atakachomwambia anavuta mkono tu, hala haongei. Na huyu jamaa alichokuwa anafanya Russian man, alikuwa atongozi, anauza tu jina nini, anachukua namba, oya njoo kwangu, au sometime anakuambia oya twende kwangu. Yaani hawapindui, yani walikuwa maji ya Mbeya, mademu wa Kenya, maji ya Mbeya chemsha. Yani kwanza hata alikuwa achemshi huyu jamaa, alikuwa anavuta mkono tu kigangster kama wa South Africa anavyofanya kama male majita wa Kisauzi. Akimtaka demu anaenda kuvuta mkono, woza masambe. Akitaka kuna anataka demu akitaka kuzingua na nzobeta wena. Hiyo nimeongea kinamba namba. Anyway, bana, make sure una subscribe. Subscribe my channel hapa. Hapa ndo uzito wa maneno unapatikana hapa kwenye mnamba namba. Mimi sinaga kona kona, nimenyoka kabisa kama barabara ya kwenda Morogoro. Sijui unatokea wapi huko. Barabara ya kwenda Morogoro imenyoka. Hivyo yani. Sasa bana, sasa hivi kuna rumors nyingi sana za sio tu huyu Russian men, lakini wasichana wengi sana wa Kenya wamekuwa na tabia za ajabu sana Ukienda kwenye masuala ya kingono, yani mzungu, mwanaume wa kizungu atakapomapproach demu wa Kikenya, yani hakatai kabisa. Na imeonekana hii hapa kwamba kwa sasa hivi vijana asilimia nyingi sana pale Nairobi, tuseme tu half, ni somewhere in Kenya, yani akienda mzungu mwanaume wa kizungu, oya, mademu hapindui demu, mademu wanaliwa siku hiyo hiyo. Mademu hawatoi eti appointment, sijui twende sijui lunch, alafu sijui nikupeleke kwa, alafu sijui mwezi mzima. Hii sio kama nyie ndugu zangu nyie sisi wa Afrika unamtongoza demu, unaomba date, unaenda naye out, una spend hela za sijui za nini, unamrisha, unamtumia usafiri, halafu unarudi kwao, yani wiki nzima unapambana upate mzigo. Sasa bana huyu jamaa alikuwa anapata mzigo yani siku hiyo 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 siku anapata mzigo, yani no doubt. Na kibaya zaidi, aidha walikuwa wanajua au walikuwa hawajui kwamba wanarekodiwa, lakini kila demu amerekodiwa na huyu Russian man. Na sasa hii inaonyesha tu ya kwanza. Je, kwenye hiyo connection mikito ile bado inakuja mzee? Sasa bana, walichofanya Wajapani wenyewe wakamkamata kwa sababu walikuwa haeleweki. Nchi za wenzetu wanajielewa bana, sio unaendaenda tu ukienda sehemu, sio kwa sababu wewe ni mzungu eti ufanye unalotaka mwenyewe, watu wakukaribishe na uende popote pale na ujibehave vile unavyobehave. Wenzetu wanaangalia mchongo wako, wanaangalia tabia zako. Kwa hiyo Japani sio ya mchezo, imemkatilia kule, kamata, weka chini, finya, una mpango gani? Tukuone kwanza afya yako. Sasa bwana, kama inavyosemekana huyu jamaa huu ugonjwa ambayo anao na haielewi, bado haijajulikana kwamba ni Wakenya wangapi wameambukizwa. Maana huyu jamaa ile mule muda aliokaa pale Nairobi pale, almost kila siku alikuwa anabadilisha demu. Sometimes anadhani anapiga hata mademu wawili kwa siku moja. Sasa imagine siku alizokaa pale Kenya na mademu aliyowala. Sasa ni wangapi wamepata HIV na wangapi wameenda kuambukiza mapatna wao HIV. Valentine Day siku kama ya leo au maana Valentine Day bana imewafikia Wakenya kwenye sehemu mbaya sana. Mtu atakuwa anajiuliza bana, huyu dada yangu, shangazi yangu, mama yangu, sijui auntie, demu wangu amelala na huyu jamaa huyu ambaye sasa hivi inajulikana ana HIV. Je, sasa na wewe umeshalala na demu wako, umekuja kujua baadaye. Bana, ni noma, ni balaa. Yaani kwamba isiji inakuwaje? Kwa sababu ukiwa na HIV au ukiambukiza HIV nchini Russia, yani ukimwambukiza mtu in Russia, ukimwambukiza mtu HIV ni kesi, yani unapewa kesi na unahukumiwa kabisa. Sasa Kiafrika sisi ni bahati mbaya tu, umependa mwenyewe, umeliwa basi imeisha. Sasa hii tofauti mzee, tupambane naye. Sasa mimi niseme tu kwamba Wakenya, pambaneni na hali yenu kwa huyu jamaa kuwala madem zenu, dada zenu, maanti zenu walioliwa.
Na kupewa huu ugonjwa ambao inasemekana huyu jamaa Russian man ana huo ugonjwa ambaye inasemekana nao. Sasa keshawaambukiza, ndio hivyo, itabidi tu mpambane, mpambane na kula dawa. Kama ulikuwa bado hujajua basi nenda you need to check your status. Check your status. Kama umeshaambukizwa basi anza dawa mapema, maisha yaendelee. Maana siku hizi anyway HIV imekuwa sio iki vile, maana watu HIV siku hizi inakuwa kama malaria tu fulani hivi, watu wana survive, lakini bado tu ni ugonjwa ambao usingeupata kama mademu zenu wasingekuwa na tamaa hizo na kupenda penda wazungu. Maana ya kupenda penda wazungu ndio hicho kilichowaponza. Mimi nawaambia ukweli. Najua wengi sana mtachukia, wengi sana mtapenda. Watu wangu wa Kenya, nyinyi mnajua wa Kenya mnaniangaliaga sana MNAMBANAMBA hapa. Lakini hili lilotokea nawapeni pole kwanza, ila pambaneni na hali yenu. Maana tamaa zingine hazina hata msingi. Basi kademu wa Kikenya, jijue wewe ni umetoka kwa wazazi wako, kwani hujafundishwa hata zile tabia njema za kwamba mtu akikutongoza basi mchunguze, muangalie hata siku mbili tatu, siku hiyo hiyo masaa haya mtu anakuvuta anakuambia twende kwangu na anakubamiza. No way. Come on man. Bana, kama bado huja subscribe my channel, please make sure. Make sure una subscribe, unabonyeza subscribe button hapo, unaacha comment ili tuenda sawa. Sikiliza. Hili lote litapita tu kama linavyoendelea kupita la faili za Epstein. Maana sasa hivi siji hawa si jamaa siji ametumwa siji kuja kufutafuta zile nani zile, you never know. You never know. But hili ndo tulilokuwa nalo. So the next part 2 yake ambayo itakuja nitawaonyesha kwamba faili namba 2 zikoje hizo za huyu jamaa Russian man ambaye kawachana chana maliza maliza wala sana wala sana ndugu za dada zetu wa Kikenya pale na oya my brothers in Kenya, najua mnakuwaga mnatuchekaga sisi sana wa Tanzania, lakini madem zenu sasa hivi wamezingua sana. Yaani wamekuwa rahisi kinamna hiyo. Yaani wamekuwa mara si huku tunaita maragi ya Mbeya, wamekuwa yani wameliwa kama vile mtu anakula mayai. I say, yani wameliwa kama vile mtu anakula njugu sijui, yani kama mtu anakula karanga. I say, yani siku hiyo hiyo saa hilo hilo demu anavutwa mkono anaenda kuliwa. Yani kama vile yani unatungua sijui au kama vile unaenda supermarket unaokota tu embe, unaokota sijui pipi. Yani ndio hivyo walipokuwa wanaokotwa mademu wa Kikenya na huyu jamaa Russian man. Yaani wameokotwa okotwa kama vile unaenda supermarket unaokota pipi, unaokota chocolate, basi ndio wameokotwa mademu zenu wa Kikenya hivyo. Sio sawa. Mademu wa Kenya muwe na morals, muwe na ustaarabu, muwe na tabia njema za Kiafrika. Bana, ni sinani sana maana hatujui hapa Bongo na sisi kuna wakina nane wanaweza kufumua mafaili yao alafu tukawaibika na dada zetu wa kibongo bongo. Maana na dada zetu wa kibongo bongo wakimuona tu mtu akiwa mzungu na wengine huaga wana. Anyway, bana mimi naitwa Abdi Millionaire AK MNAMBANAMBA, na hii ni MNAMBANAMBA channel. So please make sure na follow kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire na TikTok ni MNAMBANAMBA Abdi Millionaire. Please make sure una follow, una like na kuacha comment pia. Niachie comment kwenye hii ya Russian men kuwala mademu wa Kikenya kibao. Yani kwa bila hata kutumia nguvu nyingi sana, na hajatongoza demu yoyote, alikuwa na wala tu. Acha comment, tunafanya vipi kama hawa mademu wa Kikenya wameambukizwa HIV. I gotta go. Peace.